Mwanafizikia Zakaria Hoidi anaongoza kikosi cha wanasayansi kutoka vitengo mbalimbali vya idara za serikali katika shughuli ya kupima maeneo ambayo yanakisiwa kuwa na gesi. Wakazi wa Nakuru wametahadharishwa kuwa gesi iliyoko ardhini inaweza kuwadhuru.
Last year, I think, the other year, there was a farmer who was doing a borehole, and out of the borehole, they intercepted a gas, which was flammable. So it shows us that there was possible to have some burning gas, which is methane. And so we are carrying out studies to find out if under the surface we have other gas pockets.
Wanakemia, wanajiolojia na wahandisi kutoka wizara za mafuta na kawi kwa muda sasa wamekuwa wakifanya uchunguzi katika eneo la Solai ili kutathmini kiwango cha gesi.
This project has been going on, this is the second year. And the first part of it was geology, where they are trying to find out if they are what we call petroleum system. And now we are going ahead to map the basin to see where the depth of the sediments in this area.
Sehemu ya kilomita 25 kwa 32 ndiyo imefanyiwa uchunguzi na itatoa ripoti kamili ya iwapo uchunguzi zaidi utaendeshwa katika maeneo mengine.
We want to discover how deep the sediments are, whether they are able to sustain what we call a gas. We are collecting data which we are going to analyze, then be able to give a picture of what rocks underlie this area, the Solai gas prospect area.
Mbali na kuchunguza kama gesi hiyo inatosha kwa shughuli za uzalishaji, uchunguzi pia unalenga kutathmini ni maeneo yapi yaliyo salama kwa ujenzi wa barabara, shule na masoko. Dan Kaburu, K24, saa moja.